Au kwenda nani na mimi sifahamu, kwa sababu mimi nimerudi kwa ajili ya maandamano na tunafanya swala moja kwa wakati mmoja. Na Mnyika mwenyewe alikuwa wamemzingira wakamkamata. Sasa nani, kama umemkamata si unaweza kumuuliza na hayo mambo unayotaka kumuuliza. Unaweza ukamkamata ukamwachia, alafu baadaye ukaja kutafuta na umuulize mambo mengine. Jeshi la polisi ni hilo moja.
Hatima ya maandamano.
Sawa, hatima sasa ya maandamano juzi hayakufanyika kwa kiwango
Labda
Hatima ya maandamano tunakaa na mwenyekiti alisema juzi.
kile.
Na unajua ni vizuri unajua nini na ni professional journalism, ni vizuri mkawa mnapata information halafu na carry forward. Ungeniuliza labda mwenyekiti juzi wakati anatoka alisema tutakaa tupange nini kinafuata.
Ndo hiyo kimefanyika,
Ungeniuliza mmeshapanga nini kinafuata, hapo ningejua kwamba wewe uko consistent.
nini kinafuata? Kigaila, nini kinafuata?
Lakini ukiniuliza tena maandamano baada ya juzi kufeli, unataka na mimi nitoe statement yangu, na wakati mimi sio msemaji wa chama, unanikosea.
Nini kinafuata sasa?
Mwenyekiti alisema juzi, sasa nikueleze. Mwenyekiti alisema juzi wake, mimi ni mwalimu bwana, mimi ndio fundisha, mimi sio mwalimu wa habari, mimi nitafundisha.
Ndio.
Sababu ni wote I would expect kifanyike. Mwenyekiti alipokuwa anatoka juzi alieleza kwamba Chadema ni chama. Chadema sio chama ambacho mwenyekiti peke yake wakati anatoka anasema kwamba sasa tutafanya hivi hivi na hivi. Alisema tutakaa kama chama, tutajadiliana, tutawaeleza ni nini kinafuata. Na ndio hicho ambacho tutafanya.
Okay.
Wapo wanaoshauri
Baada ya kutoka juzi, ilikuwa jana, leo tunaanza kukutana. Baada ya hapo tutawaambia nini kinafuata. Ndio utaratibu wa vyama vya siasa vinavyo operate na taasisi zote zina operate hivyo. Taasisi ambayo sio taasisi mali ya mtu mmoja.
Wapo watu wadau wanaoshauri kukaa meza moja, ikiwemo pia TCD ambao mlikuwa mmekutana hivi karibuni, wakishauri mkae meza moja kuzungumza nao.
Kamanda, wewe kwa uwezo wako unadhani Chadema inaweza kuitisha kikao cha pamoja?
Ndio.
Wao sasa ndo watuambie.
Nyie ndo mtuambie inawezekana haiwezekani.
Ndio nakuuliza wewe. Unadhani Chadema ikiweza kuwakusanya serikali na vyama vingine sema njoni tukae pamoja, unadhani Chadema inaweza hivyo? Kama unadhani inaweza kufanya hivyo, lazima kutakuwa na tatizo kubwa zaidi.
Kwa nini unafikiri ni ngumu kufanya hivyo? Kwa nini unafikiri ni ngumu kufanya hivyo?
Anayefanya hivyo ni mwenye mamlaka. Yaani unategemeaje Chadema imuite rais mezani kwamba njoo tukae? Atakuja.
Lakini
Ila kuomba
Mko tayari.
Sasa kama wananchi mnafikiria hivyo, basi kuna matatizo makubwa. Kwa sababu gani?
mnaweza kuwa na wito wa kuomba kukutana naye.
Wenye sikiliza, sisi mpaka tunakaa na Samia tuliandika barua.
Ndio hicho kinazungumzwa.
Tulieleza, tuliandika barua ile kwa Magufuli ya kujibu. Samia alipokuja madarakani tulimwandikia barua kumwambia mama, hii nchi nako kwenda siko, tukae, sio? Yeye alipoamua ndo tukakaa. Magufuli hakuamua ndio maana hatukukaa. Si unanielewa?
Mnafikiri kufanya hivyo tena?
Uwe tunaelewana. Kama lengo ni kuelewana, tuwe tunaelewana. Unanielewa ninachosema?
Nakuelewa.
Ndio mwalimu.
Tuliandika barua kwa Magufuli, barua 4, hakutaka kukaa, hatukukaa. Kwa sababu gani? Sisi hatukuwa na uwezo wa kumuita Magufuli kwamba njoo Dodoma tukae, akaja.
Ndio.
Alipokuja Samia tukaandika barua hiyo hiyo, akatujibu kwamba tutakaa, na ndio maana alipotuita kwenda kukaa tulikwenda tukakaa. Tumekwenda tumeshindwana tuliposhindwana, si unanielewa?
Ndio tunauliza Kigaila,
Mimi ndio nataka niwaeleze wenye uwezo wa kusema tukae tuzungumze haya mambo ni serikali ya Samia, ndio wenye uwezo huo.
Mko tayari?
Mpo tayari?
Hakuna chama kinachoweza kuamua kwamba sasa tukae.
Mpo
Yaani sisi nani hatuandamani, hebu njoni tukae.
Kigaila,
Ukawaita wakaja mkakaa. Ni serikali ndio itakuwa kulaumiwa kwa nini hatukai tukazungumza. Ni serikali, sio chama cha siasa.
ikiamua mpo tayari? Ikiamua mpo
Sisi tunachoweza, maandamano maana yake ni kusukuma, ni kuweka pressure ili mambo yafanyike. Mambo gani? Kwa maana hii uchunguzi huru ufanyike. Kama kukaa tukae tuambizane kwamba uchunguzi huru unatakiwa. Samia mwenyewe, unajua watu labda wanasahau mapema. Samia mwenyewe akiwa rais, wakati polisi wamefanya mauaji Mtwara, alisema polisi hawa waliofanya mauaji hawawezi kujichunguza, akasema iundwe tume huru ya waziri mkuu ndio ikachunguze. Si namna hiyo?
Ndio.
Sasa kama hiyo ilikuwa inaona namna hiyo, sisi tunawatuhumu polisi na usalama wa taifa. Unasemaje polisi wachunguze?
Polisi wanachunguzaje? Wanayeteka watu, wanaua watu, alafu unasema wachunguze. Na wewe rais unataka kusema kwamba watachunguza vizuri, wakati wewe juzi juzi umesema polisi hawezi kujichunguza kwa mauaji wanayofanya wenyewe Mtwara. Watu wanasahau mapema. Sasa tukiwa tunasahau mapema, tukiwa sio taifa. Tunakuwa kikundi cha watu kinachomuvu kama ng'ombe, tunakumbuka pale tulipo, hatukumbuki tumetoka wapi jana.
Naam, Mheshimiwa Kigaila, swali lingine, hivi unaweza ukasema juzi licha ya kwamba mlipata kashikashi za maandamano, lakini walau ujumbe